Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Dondoo za Hekima za Ben Habsy. Ni matumaini yangu mzima buheri wa afya. Naam, leo katika dondoo hizi za Ben Habsy utaweza kusikiliza dondoo isemayo hulka, yani tabia njema, utu, uungwana, ubinadamu. Hulka, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi amkirimu mgeni wake, amfanyie ikram, takrimu mgeni wake. Hulka, mwenendo wa mtu, maumbile ya mtu. Msemo, mwanamke hulka, sifa njema ya mwanamke ni kuwa na tabia njema. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Hulka, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka kule pangoni ilimshika hofu kubwa, na alipofika kwa mkewe Mama Khadija radhiallahu anha akamwambia, zamilun zamilun, nifunikeni nifunikeni. Akamfunika hata ilipokwisha hofu yake. Kisha akamwambia Khadija, ewe Khadija, hakika mimi nilijiogopea nafsi yangu. Mama Khadija akamwambia, la, usiogope, imekujia habari njema. Kwa hakika Allah hawezi kukuhuzunisha abadan, kwani wewe una hulka na tabia njema. Unajali ndugu, unaunga udugu na unatoa na kusaidia watu, unawakirimu wageni, unawapenda majirani na pia unasimamisha haki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hawezi kukudhalilisha abadan. Hulka, kutoka kwa mama wa waaminio Aisha radhiallahu anha amesema, hakika hulka ya Nabii sallallahu alaihi wasallam ni Qur'an. Hii ni kwa mujibu wa Muslim na kadhalika. Hulka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an tukufu, na bila shaka na tabia, yani hulka njema tukufu. Hii ni kwa mujibu wa Qur'an sura ya 68 aya ya 5. Hulka, tabia njema nzuri ni dhahabu na tabia mbaya ni shetani. Hulka, hulka njema ni utu na ubinadamu na hulka mbaya ni mnyama. Hulka ya mtu ni ustaarabu na hupelekea kuwa mtu wa heshima. Hulka ni adabu na adabu ni heshima. Hulka ni ustaarabu na uungwana. Hulka, tofauti ya mnyama na binadamu ni hulka njema, yani tabia njema. Hulka, ustaarabu ni mambo wala sio umbo. Hulka, ustaarabu wa mbwa hukalia mkia wake. Hulka, ustaarabu wa mpishi kumbe kijungu pembe. Hulka, ada ya mja hunena, muungwana ni kitendo. Hulka, adabu dhahabu. Hulka, adabu yani heshima na unyenyekevu humrufaisha mtu. Hulka, adabu ni hazina wakati wa haja, ni msaada katika utu na rafiki katika kikao, ni mwenzi katika upweke. Hulka, adabu njema huficha nasaba mbaya. Hulka, heshima hupata mwenye kuheshimu, mwenye dharau hudharauliwa na mwenye kutukuza hutukuzwa. Hulka, heshima ni kitu cha bure, heshima si utumwa. Hulka, heshima tukipeana daima tutapendana. Hulka, heshima ya kutukuka ni kujali wengine. Hulka, heshima ya mke ni mume. Hulka, heshima ya mtu ni kazi. Hulka, heshima ya mtu ni kuwa na kitu na heshimu kazi yako. Hulka, kaa na watu wema kama hawatakufaa lakini hawatakudhuru. Hulka, kaa na wenye tabia njema ushiriki yao heshima. Hulka, kaa nao ujue tabia zao. Hulka, mambo saba humwangamiza binadamu. 1, siasa isiyo na msingi. 2, starehe bila ya dhamiri, yani kujali. 3, kuwa na mali bila ya kazi. 4, maarifa bila ya maadili. 5, biashara bila ya hulka, yani uadilifu, kukosa tabia njema, kukosa nidhamu, kukosa tabasamu. 6, elimu bila ya utu, yani hulka. Na 7, ibada bila ya kujitolea. Hulka, sumu ya hulka ni ulimi mchafu. Hulka ni sehemu ya uaminifu, uadilifu na unyenyekevu. Hulka njema ni sehemu ya imani, huruma na kujali. Hulka, kusali bila ya hulka njema ni sawa na imani bila ya vitendo. Hulka, usipande mlima ili ulimwengu wakuone, bali panda mlima ili wewe uone ulimwengu. Usitafute elimu ili watu wakujue, bali tafuta elimu ili wewe ujue ulimwengu. Hulka, upatapo tabu katika mema, tabu itaondoka, kutabaki mema yako. Ama upatapo ladha katika maasi, basi ladha hiyo itaondoka, kutabaki laana ya maasi. Wakatabahu. Dondoo hii imetayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy na kusomwa nami Shaban Mwinyi Kayoka.